Ambayo imekuwa ikikumbwa na masuala mbalimbali hususan vita dhidi ya pombe haramu ambavyo vimekuwa vikiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua, na pia tumeona katika kaunti ile kumekuwa na malumbano baina ya naibu rais na baadhi ya wabunge wa eneo lile, hususan mbunge wa Mathira ambako ni mbunge huyo amekuwa akizungumza katika kauli tofauti na ndimi tofauti na mwenzake wa ambaye ni naibu rais. Na tutakaporudi pia tutaweza kusikia ni yapi ambayo yanazungumzwa na wenyeji hususan kuhusiana na swala zima hili linalofungamana na mdahalo ambao unatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu. Lakini serikali ya kaunti ya Tana River ikishirikiana na wadau mbalimbali imeanza kuandaa sera za kuwalinda wakazi kutokana na dhuluma za kijinsia ambazo zinaendelea kukithiri kaunti hiyo. Kulingana na takwimu za idara ya afya kaunti ya Tana River, zaidi ya wasichana 1,000 wameathirika na mimba za mapema, huku visa vya ukeketaji miongoni mwa wasichana vikiongezeka pakubwa na kufikia asilimia 60. Waziri wa elimu na masuala ya vijana kaunti ya Tana River, Abbas Kunyo, amedokeza kuwa serikali ya kaunti hiyo sasa imeanzisha safari ya kuunda sera za kupambana na dhuluma zote za kijinsia. Sera hizo kulingana naye zitaangazia kumaliza visa vya mimba za mapema, ukeketaji, ubakaji na ndoa za mapema.
Here today to work on the zero draft of the SGBV policy, which is a starting point towards the development of the SGB, Tana River County SGBV policy and bill. In Tana River, the Ministry of Health data has shown that there has been more than 1,000 cases of teen mothers. The prevalence of FGM, the rates are still higher than the national rates. There has been cases of children being denied education, cases of defilement, cases of teenage early marriages, and other cases which show the rates of SGBV being very high in Tana River County.
Muhimu sana tuwe na hii sera ili ipate kusaidia jamii kwa sababu ya hali ya zile cases ambazo tuko nazo kule na zile jamii vile inazoathirika kwa masuala mambo ya SGBV.
Tuko na washikadau wengine ambao sasa wameona hii safari inatuhusu sote, wamejitokeza na kuweza kutembea pamoja nasi, stakeholders na wengine wenzetu ambao wako katika Gender Technical Working Group, ambapo kila mtu ako na stake, wote ambao wako na stake katika hii policy. Nafurahia kusema kwamba wamejiunga nasi.
We are going to work closely with the relevant county departments, with the relevant national government departments to ensure that we come up with a very clear legal framework to ensure that we end some of these issues which affect the well-being of children.
Jamii za wafugaji Laikipia Kaskazini zimehimizwa kutathmini elimu kama njia ya kuepuka na tamaduni potofu.